Leo kabla sijakupa msimamo na tamko rasmi na kitu ambacho Ibraah wa Konde Music World anakiamini na maamuzi aliyoyafanya baada ya story nyingi kuendelea katika mitandao ya kijamii, wengine kumshawishi kwamba achane na hiyo recording label kwa sababu hatoi kazi mara kwa mara, anakalishwa benchi muda mrefu na mashauri ya watu tofauti tofauti, kelele za mashabiki ambao wanahitaji mziki mzuri lakini hatoi na mambo kadha wa kadha. Kabla ya hayo yote kukueleza leo, naomba nikurudishe nyuma na tupate historia kidogo sana juu ya mpaka Ibraah pale alipofikia, kwa nini saizi anakuwa na maamuzi na anasimama kama mwanaume ambaye ana uwezo wa kujitegemea, lakini pia kwa nini inahusishwa na Harmonize moja kwa moja. Mnamo mwaka 2015 rasmi Harmonize alitambulishwa katika ulimwengu wa tasnia ya Bongo Flava as a mainstream artist. Kwa nini alitambulishwa? Kwa sababu nyimbo aliyokuwa ameiachia Aiyola namba 1 kipindi hicho ilifanya vizuri sana na kutikisa zaidi charts za Bongo Flava ndani ya mwaka 2015. Bosi wake aliyekuwa akimsimamia enzi hizo Diamond Platnumz alitumia nguvu kubwa kuwakanusha ama kuwakataza na kuzuia watu waliokuwa wanasema Harmonize anaimba kama yeye, Harmonize anaimba kama Diamond Platnumz, amemweka katika toni ya kwake. Lakini Diamond alisema no, hapana, huyu jamaa ana ladha yake pekee kabisa. Nadhani mpeni sikio ndo mtagundua kwamba mimi na yeye hatufanani kabisa. Na kweli Aiyola ilivyotoka watu walianza kuilinganisha, huenda labda kwa sababu ilikuwa ni sauti mpya na sauti ngeni katika radha ya Bongo Flava, lakini baadaye wakaanza kuelewa na kwamba yes, huyu ndiye Harmonize. Ilimtosha miaka 4 tu kukaa ndani ya WCB, kujibrand, kujitengeneza na kuwa msanii mkubwa na tishio kabisa kwa nchi hii, jambo ambalo watu wengine wakaibuka na kuanza kumlinganisha na bosi wake na kaka yake wa zamani, na yeye mwenyewe baada ya kuona anabanwa na kutotimiziwa mambo yake kwa wakati, ikiwemo kuachia nyimbo, kurekod, lakini pia na mapato yaliyokuwa akiyatengeneza of course, kwa sababu akiwa WCB alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao alikuwa anaingiza mtonyo mrefu zaidi kuliko wengine kwa wakati huo. Akaona no, miaka 4 inanitosha, nadhani natakiwa nisimame mwenyewe na niende kujitegemea. Hapo ndipo tukashuhudia timbwili zito ambalo ni la si zuri sana, mara nyingi limekuwa likizungumzwa, lakini ndipo pia kupitia timbwili hilo hilo ikawa ni tobo na nafasi ya kuzaliwa kwa kipaji kingine kipya ambacho hiki kinaenda kusimamiwa na huyu aliyeondoka WCB, ndio ikazaliwa mtu anaitwa Ibraah. Na hii ilikuwa 2019, kipindi ambacho Konde Music Worldwide imezinduliwa na Harmonize anaisimamia baada tu ya kuondoka WCB huko 2020, akiwaaminisha watu na kuwatambulisha kwamba yes, I can do this better, akiachia album yake ya Afro East, bonge moja la album bora kabisa, huku akitambulisha recording label yake ya Konde Music Worldwide na Ibraah akiwa msanii wa kwanza kusaini. Sasa hapa nadhani tunaweza tukaelewana zaidi, tumejua Ibraah katokea wapi, ilikuwaje mpaka Ibraah kapatikana. Ibraah ametokea mtaani kama watu wengine, na sehemu ambayo alikuwa anafanya hustling Ibraah ni mule mule ambamo Harmonize yeye mwenyewe alikuwa anafanya kazi ya kujitafuta. Hii si kigezo pia cha yeye kuingia Konde Music Worldwide, bali uwezo wake wa kuimba, kuandika, na ni moja kati ya vijana ambao wanajitahidi kweli kwenye kuchora mashairi. Watoto wa kike wengi wanamzimikia kulingana na maneno yake, kulingana na uandishi wake, lakini pia Ibraah akikulilia utalia pia. Ni moja kati ya vijana ambao pia kwenye uandishi wa muziki wa kulia hasa kimapenzi yuko vizuri sana. Sasa huku bro ameondoka na amesema mimi naenda kusimama mwenyewe. Sasa naenda kusimama mwenyewe na mimi acha niguse na kusaidia wengine. Ibraah kazaliwa. Ibraah alikuwa ni mtoto wa kwanza kuzaliwa ndani ya Konde Music Worldwide, mtoto pendwa wa Konde Gang ambaye Harmonize alitumia nguvu na yeye kama vile vile kilichofanyika alikokuwa yeye awali, na yeye akatumia nguvu sana kumshawishi na kumtengeneza Ibraah, lakini pia kuwaaminisha watu ambao walishamwamini yeye kwamba hiki ni kichwa kingine ambacho mnatakiwa kukiamini. Miaka inaenda, siku zinasogea, familia ikazidi kuwa kubwa. Mara tukashuhudia mwanadada Anjella akitokea mtaani ambako watu wengi wamemkataa na wamemwambia kabisa huwezi kuimba, hutofanikiwa. Kapambana recording label kadhaa, kakutana na baadhi ya wasanii wakubwa akiamini watamsaidia, wakampiga chini, lakini Makonde akasema yes, hebu njoo dadangu, mimi nitafanya jambo. Tukatambulishwa msanii wa pili ambaye ni Anjella. Mwanzo wake haukuwa mzuri sana kiasi kwamba angekuwa ni mtu wa kukata tamaa, angekata tamaa kwa sababu alisemwa vibaya sana, lakini akakubali kujifunza, Akakubali kukaa na kupikika. Mwisho wa siku tunaye Anjella tunayemfahamu sasa. Yaliyobaki, Wanyakyusa anasema the rest is history, yaliyobaki ni historia. Kadri siku zilivyozidi kwenda, pia wanafamilia wengine wakaongezeka. Tukamwona Country Wizzy aka Father akisogea Konde Music Worldwide, lakini baadaye pia tukawashuhudia na kuwaona vijana wawili wakitoka Kings Music kwa Ali Salehe Kiba na kujiunga na Konde Music Worldwide ambao ni Killy pamoja na Chidi. Hawa wote wamekuja wakimkuta Ibraah pale. Sasa kadri siku zilivyokwenda wakaondoka, na tunafahamu wameondokaje. Si maneno ya kuyarudia mara kwa mara. Sasa anayebaki ni Ibraah pekee. Maneno mengi akageuka tena, Ibraah amebakizwa kwa sababu ni Makonde, Ibraah amebakizwa kwa sababu asili yake naye ni huko huko Mtwara, Ibraah amebakizwa kwa sababu ni miongoni mwa washikaji ambao Harmonize anawakubali sana. Lakini bado hayakumtetelesha, hayakuonyesha namna gani Ibraah anateteleka na maneno yao, isipokuwa alikomaa kufanya kazi nzuri na kuhakikisha anawapatia mashabiki zake kitu wanachokihitaji. Baada ya wote kuondoka, matatizo yaliyoibuka, kusikia tena na kina Anjella, akina Chidi wanazungumza maneno mengine huku kuhusu Konde Music Worldwide, Ibraah kaona hata siwezi nikanyamaza na kukaa kimya, acha tu niwachane, kwa sababu kuna wengine wamefikia hatua kueleza kwamba Ibraah hana amani ndani ya moyo wake, anatamani kuondoka. Na Juma Lokole alishawahi kusema kabisa, aliwahi kumfuata eti mpaka Fred Vunja Bei ili asimamie muziki wake, lakini Fred alisema baki na Harmonize, which is hakuna yeyote aliyewahi kuthibitisha swala hilo. Sasa akaamua ajibu kwa vitendo kabisa kwamba yes, yeye maamuzi yake na alichokiamua ni kuendelea kusalia ndani ya Konde Music Worldwide hata waseme vipi, kwa sababu kwenye termination letter moja kati ya kitu ambacho kilizingatiwa ni kwamba umefikia mwisho nao watu, ina maana kampuni ndio ilivunja mkataba. Anjella amekuja kututhibitishia sababu ya yeye kuvunjiwa mkataba, huenda angebaki, ni kuchelewesha kuleta kuwasikilizisha album, kwa sababu unatakiwa uandae muziki, andaa album tusikilize, afu tujue inatoka lini. Anasema yeye alishindwa, huku akisema sababu iliyomfanya ashindwe ni matatizo ya mguu. Lakini Ibraah alisha submit album na ilishatoka, tunafahamu kabisa ni New King ambaye ametoka katika new generation, na akasema yeye pia ndio mfalme mpya katika muziki huu. Album yake ilitoka, ingawa haikuwa na promotion kiivo kubwa, ila pia ni album iliyotoka, mashabiki wa Ibraah waliisikia na waliipokea vile wanavyotakiwa. So yeye kwa mujibu wa kauli, picha, video na muonekano wake bado yupo sana Konde Music Worldwide, na huo ndo msimamo wake, kwa sababu ameendelea kuposti bila kujali, bila kuhofia ama bila kuwaza nani atasema nini na kwa nini. Yeye bado ameendelea kuwa mwanachama na mwanafamilia hai wa Konde Music Worldwide bila kuwa na wasiwasi wa aina yoyote ile. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji juu ya maamuzi na hiki alichokifanya Ibraah? Una kipi cha kumweleza na unampongeza kwa lipi, lakini pia unamsaisha kwa kipi? Acha comment yako hapo chini, usisahau subscribe na kutana on notification, maana Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.